Karibu mwanamichezo katika update mbalimbali za kimichezo. Kumbuka hili ni dirisha dogo la usajili na hii ni Choice Sport TV ambapo tunakuhabarisha habari zote za kimichezo zinazojiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi katika dawati la kimichezo tunaye Miguel Gamondi, kocha wa Young Africa, akifunguka kuhusu ubora na kiwango cha Hafiz Wontah Konkoni, ni kwamba dirisha dogo hili wanaachana naye ama vipi? Miguel Gamondi akizungumza amesema falsafa anayoitumia pamoja na mazingira mapya ndiyo changamoto kubwa kwake Hafiz Wontah Konkoni, ila ni mchezaji mzuri, anajua na ametoka Ghana kama mfungaji bora wa msimu, ila amekutana na mazingira mapya pamoja na falsafa nyingine kwenye timu. Kwa hiyo anapaswa kufuata muundo ninaoitumia kwa sasa, ndiyo sababu naona hapati nafasi, ila naamini baada ya muda ataanza kuingia taratibu na kisha fiti kwenye falsafa zangu nitamtumia vyema. Ni moja maswali ambayo waandishi wa habari kutoka nchini Ghana walimuuliza kocha mkuu wa Young Africa Miguel Gamondi wakati anazungumza kabla ya mchezo wa kwanza dhidi ya Medeama pale Kumasi nchini Ghana, kukosekana kwa nafasi ya kucheza kwa Hafiz Wontah Konkoni. Bado wengine wakasema wameona kuna baadhi ya taarifa kuna mpango wa kuachana naye. Miguel Gamondi akajibu, kwanza mimi sifanyi kazi mitandao ya kijamii, iwe ya Facebook ama mtandao gani nyingine yoyote ile, kuachana naye itajulikana dirisha dogo litakapofika na tutaona kuna uhitaji wa mtu mwingine ama la. Ila Hafiz Wontah Konkoni ni mchezaji mzuri na falsafa ndiyo kitu ambacho kimemuondoa na inamchanganya, ila muda utaamua, alisema Miguel Gamondi. Na sasa tupo kwenye wakati wa dirisha dogo ambapo taarifa inaaminika kwamba tayari wananchi wamekwisha kukamilisha usajili wa mshambuliaji mpya anayekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Ikumbukwe nyota anayeingia akiwa mchezaji wa kigeni, basi ni lazima waachie mchezaji mmoja wa kigeni. Hafiz Wontah Konkoni hadi hivi sasa amekalia kutikavu, ambapo ameshindwa kuwashawishi viongozi na benchi lake la ufundi kiujumla, licha kuwa hawezi kusema public katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli unabakia kwamba dirisha dogo hili Hafiz Wontah Konkoni hatasalia kwenye kikosi cha Young Africa kutokana na ubora wake ambao alikuwa nao nchini Ghana kabla ya kutoka Tanzania na kushindwa kuonesha makali ambayo aliacha Fiston Kalala Mayele, kitu ambacho kinafanya mashabiki wa Young Africa waendelee kumkumbuka zaidi Fiston Kalala Mayele, licha kuwa matumaini na ndoto zao zinabebwa vyema na safu ya ushambulia viungo, kwa maana kina Stephen Aziz ambaye hadi hivi sasa ndiye top scorer kwenye NBC Premier League akiwa na magoli 10 na Mwamba Pacome Zouzoua akiwa top scorer kwenye michuano ya CAF Champions League akishika nafasi ya pili na magoli 3. Kwa hiyo ni wakati sahihi kwa Miguel Gamondi kutafuta striker mpya kama anavyodai kwamba iwapo angekuwa na mtu kama Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi chake basi angefanya vyema zaidi na Young Africa ingekuwa tishio zaidi ya hiki ambacho wanakiona kwa hivi sasa. Hivyo basi Hafiz Wontah Konkoni dirisha dogo hili ni out.